Imekuwa ni miezi 3 tangu kusitishwa kwa shughuli za ibada za pamoja, ila sasa makanisa na misikiti imeonekana kujiandaa kwa kanuni zinazohitajika kuzuia maambukizi ya korona endapo serikali itaamuru kufunguliwa kwake. Matumaini ya kufunguliwa tena kwa maeneo haya ya ibada kunafuatia mwongozo uliotolewa na shirika la afya duniani WHO, huku mazungumzo yakiendelea kati ya serikali na wadau. Elphas Lagat anatuarifu zaidi.
Ibada ina umuhimu sana kwa binadamu kote ulimwenguni, ila kwa miezi 3 sasa tamaduni hii imetatizwa na kubadilika ajabu. Marufuku ya ibada makanisani na misikitini ikisababisha maeneo hayo kufungwa na njia mbadala kutumika, maombi dijitali. Leo nayo imekuwa afueni kwa makanisa ambayo yanajongea karibu kurejelea shughuli zake. Cha msingi ni kuwa sharti makanisa hayo kuwa na kanuni kabambe zitakazofuatwa kwa karibu ili kuzuia maambukizi ya korona na maafa zaidi.
Weka mipango ya fumigation kuweza kuensure hakuna shida katika kanisa, na tumeweka sehemu ambayo tutaweka tent ambapo kutakuwa na kikundi tunaita response team kukitokea jambo lolote, na alafu tutaweka ambulance, area ya ambulance. Lengo letu ni kuweza kuona kila mtu anaingia hapa atakuwa safe.
Tayari baadhi ya makanisa yametayarisha maeneo ya kuosha mikono na mashine za kunyunyizia waumini vieuzi wanapowasili kanisani. Kando na hayo, makanisa tayari yana mwongozo uliowasilishwa kwa Wizara ya Masuala ya Ndani na Afya. Baadhi ya maoni yao ni kupunguza idadi ya waumini na wakati unaotumika kusali kanisani. Vilevile, viongozi wa dini wanapendekeza uwepo wa vipima joto, maji ya kunawa waumini wakiwa kwenye hadhara. Waumini hawatakubaliwa kushirikiana katika kutumia vifaa wala kusalimiana au kupigana pambaja na busu. Mikakati hii inafanana na iliyotolewa na viongozi wa Kiislamu ambao wanasisitiza kuwa washiriki watatakiwa kuwa umbali wa mita 1.5, kutumia miswala ya ibada kibinafsi wakiwa misikitini na idadi ya watu msikitini kwa wakati mmoja kupunguzwa. Shirika la Afya Duniani limesema mataifa yanaweza kuruhusu maeneo ya dini kufunguliwa, ila ni sharti kuzingatia kanuni za kuzuia korona. Maeneo ya ibada sasa yanatafuta mbinu mbadala ya kuhakikisha kwamba virusi vya korona havitasambaa pindi maeneo hayo yatakavyorejelea ibada zao. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.